Kile kibabu kilichokuja hapa kama wao ndio wanga, basi kupitia maji haya ya baraka kile kilichokuja kuwekwa hapa kiwarudie wao wenyewe.
Kwa hiyo ulivyoamka tu dada umeona mambo haya.
Navunja nguvu za giza, navunja kila kitu kilicho. Mwanangu amekuja live na waona ni
Ni mama ambaye amesimama mlangoni akiwa na majonzi, lakini kubwa kuliko ni kwamba anamsubiri binti yake anayefahamika kwa jina la Batuli ambaye atakuja hapa na kuja kufanya jambo fulani ili waweze kuondoa huo mkosi ambao umeweza kuwekwa hapo, yani ile ambayo ameweza kuambiwa kwamba yeye ni mwanga, basi anakuja kuweza kuondoa hiyo dhana na mambo yanakwenda vizuri kabisa. Ni kwamba uendelee kuwa pamoja nasi na utufuatilie mpaka mwisho.
Leo jamani. He.
usishangae mwanangu.
Haya dada, kulikoni?
Au
Kwanza shikamoo. Mambo yenyewe ndo haya.
namwaga maji ya baraka mwanangu haya.
Tena mimi naona kama madogo.
Haya maji ya baraka namwaga, navunja nguvu zote za giza.
Mimi naona madogo hayo maji. Kwa mambo haya.
Mimi Biti Kambili, Bikambili mimi namwaga dawa.
Mungu subhanallah jamani.
Kama kweli mimi mchawi, basi kupitia maji ya baraka haya mimi nizurike.
Allah tujalie huko.
Na kama Latifa na mjomba yake kile kibabu kilichokuja hapa, kama wao ndio wanga, basi kupitia maji haya ya baraka kile kilichokuja kuwekwa hapa kiwarudie wao wenyewe.
Kwa hiyo ulivyoamka tu dada umeona mambo haya.
Navunja nguvu za giza, navunja kila kitu kilicho. Mwanangu amekuja live na waona, niko ndani nafanya usafi.
Wewe ulikuwa uko ndani ha?
Naangalia, niko ndani nafanya usafi, naangalia dirishani, kama ninaona watu wawili. Kile kivuli cha watu wawili pale nani? Sijawajua vizuri. Nasogea karibu namuona Latifa na babu. Yule babu mimi simjui. Anasema ndio huyo mjomba wake, lakini simtambui.
Ndio ule mjomba wake.
Mjomba ninamjua mimi sio kuja naye hapa.
Jamani, jamani, jamani.
Shida nini? Oh, sasa tumemwaga dawa uvuke.
Yaani wanamwaga mpaka huku.
We mchawi. Anajivusha yeye, anajivusha na mjomba wake. Nikamwambia nyinyi msinifanye mimi mpungwani wa akili. Msijizimishe data, mimi na akili zangu timamu.
Yamwage jamani, jamani. Mbona hivi anakuwa na mambo haya?
Nikamwambia mimi hapo sivuki kwa sababu sijui mlichokuja kukizindika hapa kitu gani.
Ubaya usoisha.
Ili mimi nivuke nionekane mimi mchawi, mimi sivuki. Ngoja nimpigie simu mwanangu Batuli na ndugu zangu waje ndo nitavuka. Ili nikae nao kikao. Sasa kwa sababu nilishaambia na maji ya baraka ndani na mimi na imani sijafanya chochote.
Bora ulivyoyaweka tu ndugu yangu.
Na mwaga mwanangu. Kwa hiyo navunja nguvu za giza, na kama kuna kitu chochote Latifa kaja kuniwekea mie, basi kimrudie yeye mwenyewe.
Tena kemea, kemea jamani.
Yeye mwenyewe kimrudie yeye na ukoo wake na familia yake yote.
Mwenyezi Mungu si kama ni wachawi. Yaani usembe wao aloweka uturudie.
Mimi kuanzia sasa hivi najiona kwangu msafi. Navuka. Kama umeniona mwanangu nimevuka.
Vuka mara tano.
Sijapata kidegedege wala mimi sijapata kinini chochote. Mimi mzima. Mama Kambili, bibi Kambili wa watu. Navuka mara pili. Navuka mara ya tatu. Umeniona mwanangu?
Vuka.
Mzima. Sasa kile alichokikusudia wao kwa uwezo wake Mungu kiwarudie wao wenyewe.
Naomba nipishe na mimi nivuke.
Vuka mwanangu nikuone, vuka, vuka, vuka mwanangu.
Maana mimi nimeitwa mwanga. Navuka ya kwanza jamani.
Vuka.
Ya pili.
Nimeshavunja kwa nguvu zote, giza lote, nguvu za giza zote, teketea.
Ya tatu. Ya nne tena nakanyaga kabisa.
Ila kile walichokinulizia kinipate mimi, basi kiwarudie wenyewe.
Maana nimeitwa mwanga mimi, kumbe leo amekuja wenyewe.
Haya mwanangu ndo alotokea leo asubuhi kweupe.
Tena nafanya kukanyaga kabisa hivi.
Wamekuja kweupe asubuhi kweupe.
Mbona mjomba wake hana adabu eh?
Wale wanga, yule mtoto yeye ndo mwanga na bado yatampata mengi.
Sasa ndo maana kule alishindwa, ile ndoa ya kwanza ilimshinda jamani.
Anakaza kuangalia uchawi, watu umetutana na maisha yetu. Watu maisha yetu mazuri.
Jamani udada, dada mzuri.
Tunapambana. Yaani tunatabaiza uchawi, uchawi, ushirikina, kila kukicha ushirikina, ushirikina. Basi alichokiweka hapa mwanangu kimrudie mwenyewe.
Kwanza nani mwenye shida ya uchawi sasa hivi?
Hey!
Akishamrudia
Alo, mimi bibi Kambili babu, nimevuka mpana mapana 60.
shida zake.
Twende zetu mwanangu ndani.
Maana hizi ni shida zake.
Atajijua yeye mwenyewe mwanangu. Ingia mwanangu funge geti.
Sasa kwa nini usinipigie tangu alfajiri na wewe?
Odi jamani, odi jamani, odi jamani, wazima?
Karibu. Kwani umenichelewa kwanza kunipigia hao ndugu waandishi naona ndo hao kuna wengine.
Nani?
Maana watu wa maneno kula wanaita huku, leo ndo hayaone sasa.
Mimi nataka nikuulize, kwani hao wanaambiwa bwana nani hizi habari?
I say,
Wanaambia nani kwa binadamu unaweza.
dada Batuli, habari yako?
Ndio mimi niko live. Nzuri.
I say, mama sogea kidogo tukuone basi.
Nimechoka.
So mimi nataka kanyaga bila viatu. Maana kanyaga na viatu utambua umevi.
Nimechoka na nyie. Mimi niko ndani na mwaga maji yangu ya baraka, navunja nguvu za giza nilizoletewa hapa nyumbani kwangu, nikalazimishwa mimi nivuke, nikamwambia mimi sivuki. Lakini waandishi wa habari, mimi nimevuka na ninavuka tena na nyie mnione.
Okay.
Mimi mzima, sijapata hata degedege, sijalipata.
Hajaleweseka huyu mama yuko live.
Wala kusikia kichwa kinaniuma wala tumbo wala mguu. Bikambili mimi mzima wa afya. Niko fiti ngangari. Mtoto mwenzio mkubwa mwenzio. Mimi navuka tena kwa mara pili.
I say,
Mwanangu huyu hapa. Jamani sijadondoka wala nini, lakini kazi iliyofanya hapa maji ya baraka tu.
wala kudhurika. Okay, sawa sawa.
Niliyovunja nguvu zote za giza, ila alichonikusudia mimi basi kimrudie yeye mwenyewe.
Kitamrudia yeye.
Kishamrudia mpaka hapo na huyo mjomba wake atatafuta nauli ya kurudia.
Okay, sasa dada Batuli, siku ya kwanza linatokea hili, mjomba anakuja hapa, mimi nilikuwepo hapa na mama pia.
Alikuwepo, alikuwa ndani, kamwagiwa hayo maji na akaambiwa haruhusiwi kutoka kabisa. Wewe ulikuwa wapi?
Kiukweli ndugu mwandishi, kuna sehemu nilienda ya mambo yangu binafsi.
Mm.
Unajua mambo ya shule sasa hivi watoto hapa na pale na maisha hapa na pale.
Eh. Eh.
Ila leo niko zangu huko kwangu, mama akanipigia simu.
Mm. Mm.
Batuli uko wapi? Nikamwambia mama, niko mambo yangu ya hapa na pale, si unajua kuna biashara nataka nianze.
Ndio.
Njoo. Mimi sijauruka ule unga mpaka uje nitoe maji ya baraka ni mwage.
Mm.
Naja hapa namkuta mama anakemea, anamwaga maji.
Ndio hii asubuhi sasa hivi umekuja ndo namkuta anakemea.
Anakemea, karuka ya kwanza, karuka ya pili, karuka ya tatu.
Mm. Mm.
Akaniambia naye mwanangu, kwa sababu ulishaitoa mwanga, ruka.
Eh.
Na mimi nimeruka tena, nimezidi kukanyaga unga wenyewe huo ulomwagwa na madawa na kanyaga, hata siogopi, maana maji ya baraka ashamwagwa.
Na unakanyaga kabisa, huogopi.
Unaogopa nini tena? Hivi kweli Latifa, jamani, wifi yangu unakuwa hivyo?
Mama, siku ya kwanza ulishindwa kuruka hapa.
Mimi nimechoka mwanangu. Kwa nini mwanao uko vile?
Kwa nini umeshindwa kuruka?
Nimeshindwa kuruka kwa sababu zangu za msingi.
Ehe.
Labda muelewe.
Mm.
Hii ni historia, sio maigizo.
Mm. Mm.
Sawa, useme labda naiti.
Mm.
Hapana.
Mm.
Lazima uichunge nafsi yangu kwanza.
Mm.
Yule mimi nina
Ungekufa wewe.
Mm.
ugomvi naye.
Mm.
Kama nina ugomvi naye, leo anakuja kunimwagia huu unga wa usembe hapa mlangoni kwangu.
Mm. Mm.
Najua alichonuiza uko yeye na babu yake mpaka uje kwenye mlango wa mtu.
Mhm. Mm.
Tena una nguvu ya kumwaga kabisa.
Una nguvu gani, una ujasiri gani wa kujiamini kwamba unaniweza mpaka mtu je nimwagie mlangoni?
Mm.
Nikashindwa kuvuka. Nimeshindwa kuvuka kwa sababu nisije mimi nikavuka kile kilichonuiziwa mimi kikaja kikanikuta.
Okay. Mm.
Tayari si ulisema yule mchawi, kumbe tayari
Eh.
Yale yale.
washaniloga mimi.
Mm.
Sawa? Kwa hiyo lazima na mimi nijiongeze kwamba
Wanazidi kuonekana mwanga.
Mm.
hawa na nini na wamejipanga vipi mpaka waje mlangoni kwangu bila busara wala hekima.
Okay, sawa sawa. Mm.
Kwa maana hiyo ndio maana niliwaambia sivuki mpaka niite ndugu zangu, aje watoto wangu.
Yes. Mpaka waje. Mm.
Aleo nikimbilia ndo huyu mwanga mwenzangu uzuri.
Mm.
Anafika hapa anasuka, mama vipi? Namwambia mwanangu, hii ndo kazi, unga usembe umemwagwa huu. Aliyekuja kumwaga Latifa na mjomba wake, lakini tayari niko dirishani nafanya usafi, naangalia hivi na kunguta pazia, naona kivuli cha watu wawili, naangalia vizuri pembeni ya
Uliwaona.
Mm.
Basi hapo mama, mimi napata jibu.
pazia.
Mimi napata jibu kwamba Latifa anapata pawa kwa mjomba wake. Kwa sababu kama kaweza kuja naye hapa nyumbani, wakamwaga, wakaja wote, ina maana Latifa anatumia nini? Ana pawa ya nani? Ya mjomba wake.
Ya mjomba wake.
Umenielewa? Na ndio maana hata kule kwa mwanzo, umenielewa? Kulimshinda kwa sababu ya mambo haya haya. Unaelewa?
Konda analeta kwetu.
Na mama yake mko na ambao huko wa zamani alikuwa naye hajapoa. Mpaka wakutana ma Freemason sijui mani wanajua wao wenyewe. Na chingine unakumbuka alisema kauli kwamba mnanirudisha nilipotoka, nilishacha mambo yangu ya uchawi. Ina maana uchawi kafanyaje?
Kaurudia.
Kaurudia.
Ah.
Sasa wewe hiyo siku ambayo hujatoka pia umefanya vizuri shoga.
Sikutoka, nilijiongeza.
Umefanya vizuri mama, kwa sababu yani ungefanya mweleka mmoja ungekuwa pule, ungekuwa ti tena mwanga.
Sikutoka kwa sababu yule mtoto mimi nishamuona mchimvi. Tayari nimemwanga. Kumbe wamekuja kunimaliza wao. Niwaambia mimi sivuki. Lakini saa hizi mwanangu nimechukua maji yangu nimemwaga.
Mimi naona kama maji umemwaga madogo. Haya maji umemwaga madogo.
Nimemwaga saa hizi mimi navuka.
Haya maji madogo.
Na nimevuka. Sikudondoka, sikupata degedege wala kifafa, yani kiugonjwa wowote.
Sasa manyaunyau walikuwa wanasema analetewa na nani? Kama sisi kama usembe wao walikuja kumwaga tumemwaga wenye baraka wote wazima tumejilaza ki.
Ana matatizo yule binti. Ila haya yote katafuta mwanangu Alex, mwana kulitafuta mwana kulipata shauri yake. Maana kama kulishwa kalishwa vya kutosha.
Sasa haya mambo mmejaribu kumwambia Alex aweze kujua nini ambacho amekifanya?
Alex anajua kila kitu, ila Alex alichoniambia, mama we mzazi, hebu jaribu kustahimili.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa sababu huyo mtu ukae naye nyumba moja, wewe una kwako yeye ana kwake.
Ndio. Mm.
Hebu nivumilieni kutokana na mitihani ya kazi.
Mm. Ndio, ndio.
Mimi nikisharudi huko nitaweka mambo sawa. Na ndio maana tangia awali nilikuwa nasema nahitaji kikao cha familia ya kwake na ya kwangu.
Okay. Mm. Mm. Yes.
Sawa?
Mm.
Ili nimchukue na mwanangu, ina maana saa hizo yupo.
Mm.
Na kama mwanangu bado hajarudi, aje yeye na familia yake, na mimi nichukue watu wawili wakubwa wenzangu, tukae tuyatengeneze.
Mm. Ndio, ndio. Okay.
Lakini cha kushangaza watu wawili wakubwa au ndugu zake ndio kuniletea yule mganga kienyeji kukutana na mwaga dawa. Hivi jamani, hapo pana suluhu au pana kuendeleza tatizo?
Mm. Ase, kwa kweli mambo yanaonekana ni magumu zaidi.
Hivi leo Batuli fi yako kwa staili hii anaifanya, kalipata la kulipata, na ile mimba atamtafuta mchawi, kama sio mchawi ye mwenyewe.
Bika mbili. Mchawi na mjomba wake wanashirikiana.
Ye mwenyewe na mjomba wake ndio wanga, kwa sababu hicho unachokifanya zindiko zindiko hilo unalijua lina uzito gani?
Ila mimi nasikitika sana Latifa kuwa na mambo kama haya.
Mm.
Hapana, kwa kweli nimechoka.
Dada mzuri, dada mwenye muonekano, usokaa ukaangalia maisha yako. Maisha yako juu ya mambo ya ushirikina sio mazuri.
Na mwanangu atakuwa hana hata maendeleo. Pale uliobakia mdomo tu, lakini maendeleo Alex kuvuka hatua yule itakuwa mtihani.
Lakini mama, unajuaje kama hii dawa ni kwa ajili ya kukuloga wewe? Kwa sababu yeye alisema kama hauna shida vuka. Wewe ulishindwa kuvuka mpaka uje umwage maji. Unajua kama unatuacha ndio.
Yaani shida nikwambia kitu, sisi tunaishi Uswahilini.
Mm.
Maisha ya Kiswahili tunayajua, To Z.
To Z hiyo.
Mwandishi hujakaa Uswahilini.
Si umeshanielewa?
Mpaka sasa.
Wewe una ujasiri wa aina gani ukamwage dawa kwenye nyumba ya mtu, kwenye mlango wa mtu? Una ujasiri wa aina gani? Una heri wewe? Una zuri wewe?
Hapana. Hapana.
Kama una zuri, kwa nini usifuate yale tulokubaliana? Aitwe Alex, niitwe mimi, waitwe familia yangu, na wewe ita familia yako, tukae kikao kwa pamoja
Yeah.
Kwani mami, ngoja nikuulize.
tuyatengeneze. Leo kwa nini ukakimbilia kumchukua wewe mjomba wako kumleta hapa na ushirikina wako? Kuna kitu gani hapa?
Kwani mjomba wake alivyomuita mama, sina maana Sulumi nikajua kama mjomba kaja, kwa lifanyike.
Na wewe ndio uling'ang'ania kweli, tukae watatu, tukae watatu, bado mtu ana mambo kama haya, mnakaa watatu mnakiongea kitu gani?
Okay, sawa mama. Sasa limeshatokea hili na umeshamwaga maji yako ya baraka, sasa hivi tutarajie nini sasa?
Mimi kwangu uzima, sijui msikilize majibu kama kweli hii dawa ina heri.
Uzima kama
Kwa sababu mtu anapoweka zindiko, kama mimi sio mbaya sizuliki, na hata kama yeye ana nia mbaya hazuliki. Lakini kama kati yetu sisi kweli mmoja ana baya, basi jibu hapa litapatikana.
Okay, sawa sawa.
lingepatikana hapa hapa kwanza.
Litapatikana hapo hapo, atajulikana nani mkweli, nani muongo.
Hapa hapa.
Mimi nishavuka mzima. Kwa hiyo naye kama iko safi, ina maana yule babu si alisema aliyekuwa mzuri yoyote hichi kitu kimzuru, aliyekuwa mbaya yoyote, kama mnanukuu na mnakumbuka kwa usemi wake, basi atadhurika.
Basi. Eh.
Kwa tusikize majibu. Kama naye akiwa mzima, basi wote tuko safi.
Walipomwaga wakaondoka.
Tukae chini tuitafute suluhu, maisha endelee. Walipomwaga mwanangu hapa, mimi timua fukuzilia mbali,
Na.
Mjomba yuko live, katoka kijijini na nguvu zake zote.
fukuzilia mbali. Aya,
Mama Batuli, tumeona umemwaga maji. Hayo ni kweli maji ya baraka au ni na wewe pia una vitu vyako ambavyo umefanya? Kwa sababu hiyo kauli ya kusema kwamba yatamrudia kidogo na walakini ndani yake.
Haya maji ya baraka ndugu mwandishi.
Yaani mwandishi wa habari, tangia siku ya kwanza nilisema ndani nina maji ya baraka. Wakanambia yatoe, nikamwambia
Uko vile.
Hapa kwa nini umeshindwa kuruka?
nimeshindwa kuruka kwa sababu zangu za msingi.
Ehe.
Labda muelewe, hii ni historia, sio maigizo. Sawa, useme labda naiti. Hapana. Lazima uichunge nafsi yangu kwanza.